Hello fans, habari ya kutwa, na imani mko njema jamani. Leo tena napenda niongee na wachache kuhusiana na haya mambo nitakayoenda kuyazungumzia. Na imani, nina imani yupo anayesaidika kwa namna moja au nyingine. Tunatafuta ni kweli, tunapambana ni kweli, lakini fahamu ikiwa haya machache naenda kuzungumzia bado yanakushikilia, bado uko nayo, hautaweza kusonga mbele hapo ulipo. Kwa maana hiyo, unapaswa kuondokana nayo, unapaswa ujifanyie kazi ili uweze kusonga mbele. Mambo haya machache nayoenda kuzungumza mara nyingi yanamrudisha mtu nyuma pasipo kufahamu, yanafanya mtu abakie hapo hapo alipo pasipo yeye kujitambua. Kwa hiyo, ikiwa kuna namna moja au nyingine katika haya nitakayoenda kuyazungumza, basi hebu jifanyie kazi. Namba moja ni kushikilia makosa. Kushikilia yaliyopita. Sijui tunaelewana? Yaani, unakuta ni makosa umeyafanya nyuma. Hayo makosa unayashikilia ndani ya moyo wako. Unakuwa ni mtu wa kuyakumbuka mara kwa mara. Hauyakumbuki katika namna ya kuweza kukujenga au namna ya kuweza kurekebisha. Hapana. Yaani unakuwa unayakumbuka. Yaani tuseme ni ile kujutia alafu, yaani yanakurudisha, yaani hayakupi ule mwangaza ya nini ufanye ili uondokane na hiyo. Kwa hiyo kitendo cha kushikilia makosa, kitendo cha kushikilia mapito tuliyoyapitia ni jambo ambalo linakufanya usisonge mbele, kwa sababu unatumia muda mwingi kufikiria kilichokwisha kupita badala ya kutumia huo muda kufikiri ufanye nini utoke hapo na kusonga mbele. Kwa hiyo ikiwa uko katika njia hiyo, hebu jifanyie kazi, ondokana napo. Jifunze kujisamehe mwenyewe. Jifunze sana sana namna gani ya kuondokana na hiyo hali na uweze kutoka hapo ulipo na kusonga mbele. Kwa hiyo achilia zile fikra za makosa ambayo umekwisha kuyafanya kuendelea kukuumiza. Tafuta namna ya kuweza kusonga mbele. Hayo makosa iwe ni sehemu ya kujifunza na kusonga mbele. Hiyo namba moja. Kitu kingine ambacho kinaweza kushika na kurudisha nyuma au usisonge mbele ni ile tabia ya kuogopa mabadiliko. Unaogopa mabadiliko. Unaogopa, yani hauwi huru. Huamini kwamba ukifikiria jambo jingine jipya linaweza kukufikisha mbali. Yaani hauruhusu fursa zingine zije mbele yako ili zikutoe hapo ulipo na usonge mbele. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye unakubali mabadiliko, kuwa ni mtu ambaye unapokea fursa pale inapobidi Ili uweze kutoka hapo ulipo na usonge mbele. Jambo lingine ambalo litakushikilia na usijue kwamba limekushikilia na ukabaki hapo ulipo na ukaona ni kawaida, ni ile tabia ambayo unaogopa wengine yani wanakuonaje. Yaani unaogopa wengine watakuonaje. Ndugu zangu watanielewa vipi? Familia yangu inanionaje? Marafiki jamaa wananionaje au watanichukuliaje? Uko katika kupambana maisha yako, uko katika kupambana kufikia malengo yako, lakini unaogopa kwamba ukiamua kubadilika wengine watakuonaje. Nipo hapa kukuambia kwamba hao unaowaogopa na wenyewe wako wanapambana na maisha yao. Hawana muda wa kufahamu unafanya kitu gani, unapambana ni kitu gani, umekwama, umesonga, wao hawana huo muda. Kwa sababu wako wanapambana na wao wenyewe waweze kuishi. Kwa hiyo ondoa hiyo hofu ya kuona kwamba jamii itakuonaje, itakuchukuliaje, itakufikiriaje. Kwa sababu wao wenyewe wako wanapambana kivyao kuweza kutimiza malengo yao, kuweza kutimiza majukumu yao. Jambo lingine ambalo litakushikilia na usifahamu kwamba limekushikilia ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye unashikilia vitu ndani ya moyo. Ni mtu wa kisasi. Ni mtu wa chuki. Yaani mtu amekufanyia jambo kidogo liko ndani ya moyo. Ndugu yangu, utashikilia mangapi? Utakwazwa na wangapi? Utayaweka kwenye moyo kwa namna gani? Yaani huo moyo wako una kiasi gani cha kuweza kuyahodi hayo yote ya ulimwengu yanayoendelea? Samehe. Samehe. Ikitokea kwamba ni mtu yani kweli amekuudhi, sema, litoe nje, kwani ulishikilie ndani? Zungumza nje. Unapozungumza unapata relief ndani ya moyo wako. Achilia. Hata kama linauma kiasi gani, hata kama ni gumu kiasi gani, achilia. Jifunze kujisamehe mwenyewe. Hausamehi kwa sababu ya fulani, hapana. Hausamehi kwa sababu jamii ione kwamba umeachilia kwa ajili ya huyo unayemsamehe, hapana. Unasamehe kwa sababu ya afya yako mwenyewe. Unasamehe kwa ajili ya afya yako ya akili. Unasamehe kwa ajili ya afya yako ya mwili. Unasamehe kwa ajili hata afya yako ya nafsi. Usikubali mtu akubebeshe msalaba. Usikubali mtu akutwishe matofali ambayo huwezi kuyabeba. Achilia na usonge mbele. Na imani itakusaidia kwa namna moja au nyingine. Ninashukuru. Ikiwa uko na ambaye utaona itamfaa, ikiwa yupo ambaye unamwona anapitia changamoto, na hii video itaweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine, usisite kushare. Nawapenda wote, muwe na siku njema na majukumu yaliyo mema.